Chuki kwa Waisraeli kwa sasa duniani ni kubwa sana. Yaani Waisraeli wanachukiwa na wao wenyewe pia wanajua. Sasa kuna hii taarifa ya Uingereza, Canada na Australia kulitambua taifa la Palestina kama taifa. Lakini Netanyahu hataki hichi kitu kitokee. Sasa kwanza ujue sababu za serikali ya Uingereza kutangaza kwamba inatambua taifa la Palestina ni presha ya wananchi wa Uingereza. Yaani sio Keir Starmer amependa kusema hayo maneno kwamba analitambua taifa la Palestina. Hapana. Kile kiwango cha chuki kutoka kwa raia wa Uingereza kwa Waisraeli kimekuwa kikubwa sana. Hivyo hivyo hata Marekani. Shida kubwa ya Marekani ni kwamba mfumo mzima wa kisiasa Waisraeli wameuweka mfukoni mwao. Nilikuwa namsikiliza Douglas McGregor anakuambia Israeli ina control America. McGregor alisema haya maneno akiwa anazungumzia ile tukio la Israeli kuipiga Qatar. Akasema hakuna jambo ambalo Israeli atalifanya Mashariki ya Kati Marekani hajui, kwa sababu anga lote la Mashariki ya Kati linatawaliwa na Marekani. Kwa hiyo ni jambo gani ambalo Israel atalifanya pale Mashariki ya Kati Marekani asijui? Israel own America. Ni maneno ya Douglas McGregor. Ndugu zangu, msione kwa nini sipendi kufuatilia sana stories za Israel. Ukizungumzia issue ya Israel consistently na ukapata views, channel yako inafutwa bila maelezo yoyote. Wayahudi wana nguvu za kiuchumi. Wayahudi wana nguvu kubwa sana za kiuchumi kwa hii jumuiya ya magharibi na wafuasi wake. Nasema hivyo kwa sababu nguvu ya Wayahudi haijaingia China. China ile ni different story. China hakuna. Je, wajua China hakuna hata ofisi za Freemason? Niliwaambia mpinzani wa Freemason ni CCP. Unapotaja CCP wale ni bilioni 1.4, wamebadilisha world order. Msanifu wa world order ni Waisraeli. Unaposema NATO, sijui Freemason, wote ni Waisraeli. Unajua shida kubwa taifa la Israeli ni la juzi. Kabla ya mwaka 1948 kulikuwa hamna nchi ya Israeli duniani. Wayahudi walikuwa wametawanyika tawanyika tu huko duniani. Sasa Wayahudi ni watu wa kufanikiwa sana. Hiyo haina upinzani. Na mimi naamini hizi ndizo baraka ambazo walizonenewa na Bwana kwamba watabarikiwa kiuchumi. Kwa sababu haina shaka Israel imebarikiwa duniani. Yaani ukishakuwa na mfumo wa kugombea riziki aka ubepari, hapo Myahudi lazima akamate nchi nzima. Mimi niliwaambia ukichukua Waisraeli 10,000 ukawapa Morogoro, baada ya miaka 10 wametawanyika nchi nzima, wamekamata mfumo mzima wa uchumi. Ndivyo walivyo. Sasa ndio maana na kuna kitu kimoja hivi kinanigusa kwa kichwa changu. Sitaki kuamini ugomvi wa Israeli na Hitler ulikuwa ni from nowhere. Labda ulianza hivi hivi. Kwa sababu hapa tulipofika sasa hivi Israel wanachukiwa sana na wanajua. Kuna yule jamaa alinitumia ile video ya Eric Cantona akiwa anauliza Urusi alivyoivamia Ukraine aliondolewa katika jumuiya ya michezo yote ya dunia. UEFA wakamtoa, FIFA wakamtoa, michezo yote Urusi alitolewa. Mbona Israeli hajatolewa kwenye jumuiya ya michezo ya dunia na Ulaya kwa unyama anaofanya Gaza? Eric Cantona akaishia kusema double standard. Ningekuwa pale ningeombea Eric Cantona, Israel ndo mmiliki wa Ulaya, Israel ndo mmiliki wa dunia. Unaongea nini Eric Cantona? Sasa hii movement ya haya mataifa kuanza kuitambua Palestina ni pressure ya wananchi wao. Yaani kuna baadhi ya wanasiasa watapoteza ngazi zao za kisiasa kwa kuisapoti Israel. Ndiko tunakoelekea kwa bara la Ulaya. Lakini shida inakuja ni kwamba hata hii mifumo ya kuchaguana huko Ulaya bado Waisrael wameikamata. Douglas McGregor alikuwa anazungumzia issue ya wanasiasa wa Marekani kusafiri kwenda Israeli, sijui kuwapa viapo gani. Yaani alikuwa anasema probably hao viongozi wetu wa kisiasa wanaokwenda Israeli kuna viapo wanaenda kuwapa kule. Ndugu zangu, Wayahudi wameikamata Marekani. Marekani hafurukuti, ni hatari sana. Kwa hiyo ili vuguvugu la hawa viongozi wa Ulaya kupambana kuitambua Palestina ni pressure ya wananchi wao. Hawajapenda kwa sababu mafanikio yao ya kisiasa au viongozi wa kisiasa yamesaidiwa na Waisraeli. Yaani Waisraeli, oh man, it's danger. Lakini sasa swali la kujiuliza, unajua ukiichimba vizuri hii vita ya Israel na Palestina, unaona Wapalestina wana haki.
Pale ni kwao, wao ndo wamewakaribisha Waisrael. Alafu sasa leo hii Netanyahu anakuambia terrorist state, taifa la kigaidi. Netanyahu, Palestina si amewakaribisha hapo nyie? Sasa leo hii wao wanakuwa tena ni magaidi. Ila kadri siku zinavyokwenda na unyama anaofanya bwana Netanyahu, chuki wanayoipata Waisraeli sehemu mbalimbali za dunia, tunakoelekea watagombana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu popote Myahudi atajiintroduce kwamba yeye ni Myahudi, anachukiwa automatically. Pressure ni ya wananchi wa Ulaya, hawaitaki Israeli kwa unyama wanaofanya Gaza. Pressure sio ya wanasiasa, hapana. Yaani wanasiasa wanalazimishwa na raia wao. Kumbuka mfumo wa kisiasa wa Ulaya na Marekani, mwanasiasa hamtumikii raia, no. Mwanasiasa angekuwa anamtumikia raia, wasingekuwa wanalalamika hayo maisha magumu wanayoishi watu wa Ulaya. Ulaya wanaishi kitumwa, ndugu zanguni. It's a slave and slave master. Huwezi kuishi kwa kuwa na stress kama hayo. So kinachoendelea Ulaya ndo hicho, raia wanalazimisha viongozi wao kuitambua Palestina ili kupunguza huu unyama wa Israel. Ndugu zangu, Wayahudi ni hatari sana, lakini nchi isipokuwa na mfumo wa kibepari unaweza ukawazuia Wayahudi, kwa sababu mfumo wa kibepari riziki ni ya kugombania. Mfumo wa kijamaa riziki mnagawana, mnaitunza, mnagawana kwa upendo. Hatuhitaji ubepari sisi, lazima ni ubiri. Hatuhitaji individual success kama Marekani, tunahitaji community success kama China. Kwa nini China hamna uhalifu kama Marekani? Kwa sababu wa China mafanikio ya jamii ndiyo lengo lao. Kwa Marekani mafanikio binafsi. Kwenye mafanikio binafsi watu wanauana ili kuchukua mafanikio ya wenzao.
Today, we join over 150 countries who recognize a Palestinian state also, a pledge to the Palestinian and Israeli people that there can be a better future. I know the strength of feeling that this conflict provokes. We have seen it on our streets, in our schools, in conversations we've had with friends and family. It has created division. Some have used it to stoke hatred and fear, but that solves nothing. Not only must we reject hate, we must redouble our efforts to combat hatred in all its forms. We must channel our efforts, united together in hope, behind the peaceful future that we want to see, the release of the hostages, an end to the violence, an end to the suffering, and a shift back towards a two-state solution as the best hope for peace and security for all sides.
יש לי מסר ברור לאותם מנהיגים שמכירים במדינה פלסטינית לאחר הטבח הנורא ב-7 באוקטובר.
I have a clear message to those leaders who recognize a Palestinian state after the terrible massacre of October 7. You are giving a huge prize to terrorism.
אתם מעניקים עצום לטרור.
And I have another message for you.
מסר נוסף עבורכם, זה לא יהיה.
It will not happen. There will be no Palestinian state west of the Jordan.
לא תקום מדינה פלסטינית ממערב לירדן.
For years, I have prevented the establishment of this terrorist state in the face of enormous pressure, both from home and abroad.
במשך שנים אני מנעתי את הקמתה של מדינת טרור זאת בלחצים אדירים, גם מבית וגם מן החוץ. עשינו זאת בנחישות ועשינו זאת בתבונה מדינית.
We did it with determination, and we did it with political wisdom.
וכל שכן, המענה לניסיון האחרון לכפות עלינו מדינת טרור בלב ארצנו, המענה הזה יינתן לאחר שובי מארצות הברית.
The response to the latest attempt to impose a terrorist state on us in the heart of our country will be given after my return from the United States.
Watanzania, tuelimike, tusiwe wasomi.